Ushujaa wa kweli upo katika kubadilisha matamanio kuwa ukweli. Shujaa ni mtu anayeelewa jukumu linalokuja na uhuru wake. Ushujaa ambao mtu anapaswa kutamani ni kazi ya kishujaa. Ujana haujatengenezwa kwa ajili ya kujifurahisha, bali kwa ajili ya ushujaa. Kufanya wajibu wa mtu kuna thamani zaidi kuliko ushujaa. Maisha ni kama bahari, wakati mwingine mawimbi makubwa na wakati mwingine mawimbi madogo, na unahitaji kuwa na ujasiri wa kupiga mbizi ili kufaidika zaidi. Kama ulidhani upo kwenye kilele cha mafanikio, basi ebu mfikirie kwanza mlinzi wakati wa Yanga Ibrahim Hamadi Bacca, moja ya nyota waliloliteka soka la Bongo kwa misimu ya hivi karibuni. Nyota huyu wa zamani wa KMKM sio tu kwamba anafanya vizuri uwanjani, bali ni mshindi wa medali za kutosha kwa kipindi kifupi. Yanga hawajakosea kabisa kumwongezea mkataba na mshahara mchezaji huyo mpaka 2027 kutokana na kuonyesha kiwango kikubwa sana ndani ya uwanja. Ni beki aliyekamilika kwa kila kitu, mipira ya juu anaruka, chini anakufuata, na mguu wa kulia anapiga, mguu wa kushoto anapiga pia. Ni adui wa kila mshambuliaji wa timu pinzani. Mshambuliaji akitaka kwenda kwa nguvu akakutana na uso wa huyu beki, basi anachachawa kweli kweli. Hapa Yanga walilamba dume. Licha ya kufanya vizuri ndani ya Yanga, lakini pia ni mchezaji ambaye kwa hivi sasa anaitwa mara kwa mara ndani ya kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars, na amekuwa akiaminika chini ya kocha mkuu Hemedi Morocco, na Septemba 10 tu ametoka kuwa miongoni mwa wachezaji ambaye alifanikisha ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Guinea nchini Ivory Coast katika mchezo wa kufuzu AFCON 2025. Siku bora zaidi ya maisha yetu daima ni ile tunayoishi, kwa sababu ndio siku tuna uwezekano wa kurekebisha makosa ya zamani na fursa ya kujiandaa kwa maisha bora ya baadaye. Bacca kwa uwezo wake mkubwa ndani ya pichi, hata kikitoka kikosi cha Yanga dhidi ya mchezo wowote na akakosekana siku hiyo, kila mwananchi atakuwa na maswali mengi, kwa nini hayupo ndani ya kikosi kinachoanza? Hayo yote ni kutokana na uwezo mkubwa aliokuwa nao mlinzi huyo. Kwa kifupi, Yanga walifanya usajili ulio bora zaidi kwa beki huyu wakati asiye na pupa akiwa kwenye majukumu yake. Mechi gani unaikumbuka vizuri kutoka kwa huyu mwamba? Basi mimi nakukumbusha tu mechi moja ambayo siku hiyo Bacca alifanya kazi kubwa sana kwa kuwazuia washambuliaji wasifunge bao la aina lolote na kuisaidia timu yake kushinda mchezo huo. Ni mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii kwa msimu huu wa mwaka 2024 2025 ambako Yanga walicheza na Simba na kufanikiwa kushinda mchezo huo kwa bao 1-0, na tukio ambalo wananchi watakuwa wanalikumbuka ni lile la Bacca kufanya tackling kwa Balua ambaye alikuwa anaenda kumsalimia Diarra. Vipi kwenu wananchi, ni mechi gani unaikumbuka kutoka kwa mwamba huyu ambaye ukikaa ukatulia unasema hapa kweli tumelamba dume? Msimu uliopita katika michuano ya kimataifa ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly, Yanga waliifanya siku hiyo ya kimchezo kuwa Bacca Day na kuwafanya wananchi kuingia Benjamin Mkapa huku wamevalia misuli. Hivyo siku hiyo Bacca alipewa heshima ya kutosha na wananchi. Kutokana na kiwango alichokionyesha kwenye Ligi Kuu ya NBC na Ligi ya Mabingwa barani Afrika mwisho wa msimu uliopita, alifanikiwa kushinda tuzo ya beki bora wa mwaka. Ndiyo, alistahili, na hata msimu huu pia anaweza kuchukua kama mabeki wengine wasipoonyesha uwezo zaidi. Mama mzazi wa Bacca alishawahi kusema kuwa alikuwa anatamani mwanaye asome zaidi, lakini haikuwa bahati. Baada ya kuingia kwenye mpira hakukuwa na namna ya kuzuia, na mpaka sasa nawika hivi. Lakini kitu ambacho kinamtesa mama mzazi huyo ni hawezi kamwe kutazama mchezo wa Yanga kama Bacca anacheza. Anafanya hivyo kwa kuogopa kama mzazi kwa mwanaye akidondoka uwanjani, akiumia na mambo mengine ndani yanayoweza kutokea uwanjani. Msimu mpya umeanza na mpaka hivi sasa Yanga wamecheza michezo minne na yote wameshinda na kufanikiwa kufunga mabao 8, na miongoni mwa mabao hayo Bacca amechangia idadi ya mabao mawili dhidi ya Ken Gold na dhidi ya Pamba Jiji, hivyo amefikisha idadi ya mabao mawili mpaka sasa. Aidha, Bacca alipoulizwa swali la kufunga mabao ndani ya Yanga, ya jibu lake ni moja tu, ni kutaka kuwa mfungaji bora wa Ligi Kuu ya NBC. Litawezekana kweli au Pemba Boy hapa ameamua kutupanga? Kamanda Bacca endelea kuwalinda wananchi kwa hadhi ya nyota nyingi mabegani. Wananchi wanakutegemea sana. Nina swali la kizushi hapa. Kamanda Bacca, hivi ile Big G huwa uitemie? Na ni swali la watu wengi kweli kweli, na hapa nimewawakilisha tu.
Kupitia Bacca anatupa funzo hili leo. Maisha si kitu zaidi ya maandalizi ya kifo. Ni kwa kuachilia tu akili zetu kutokana na mipaka yake ndipo tunaweza kuweka maisha yetu huru. Tabasamu zetu ndogo za kila siku ni mafanikio makubwa ambayo tutayathamini maishani. Ikiwa mafanikio katika maisha ni matokeo ya maamuzi yako, usiruhusu kufanya maamuzi mabaya. Maisha yametupa zawadi ya upendo mzuri ambao ninataka kutunza na kuhifadhi kwa siku zangu zote. Kwa kila jambo maishani huwa kuna wakati sahihi. Sanaa ya maisha inajumuisha kufanya maisha kuwa kazi ya sanaa. Maisha yanatufundisha mengi na bado mwishowe tunaweza tu kuhisi kwamba bado tuna mengi ya kujifunza. Makala hii imeandaliwa na kusomwa kwako nami Betha Mlimilwa. Instagram napatikana kama Bejum99. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwa taarifa zote za kimichezo na burudani. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.